Amina. Tunaanza kuweka peace tofauti. Wale walikosa mkesha wa Friday, nikwambie kwa uhakika ulikosa. Yaani you missed. Kuna watu wengi wanasikia tu maombi ya kushindana, si ndio eh? Ila hata hawajui inaombwa namna gani. Tushaanza. Kwa hivyo ukiona watu wengine wameanza kuchukua pace tofauti kwenye maisha yao, wameanza kumiliki, wameanza kutiisha, usiulize hawa ni nini inawafanyikia. Jue ya kwamba kwa kukosa mkesha kuna vitu za maana una miss. Na mwezi huu mzima hakuna kitu kingine tunapiga. Wewe unasema unajua jamani nikumbukeni huko. Tunakukumbuka huko kama upo. Bwana Yesu asifiwe. Na tungekushauri na ningekushauri mbele za Bwana, jitahidi kuwa mkesha. Unaweza kuwa siku hizi zingine upatikani, kwa nini uko kazi? Si kweli? Lakini usiku unapatikana. Sema amen. Mikesha ya Ufufuo na Uzima inaanza saa 4:30 mpaka saa 9. Unapata time ya kulala na asubuhi unaamkia kwenda kazi. Sema amen. Kwa hivyo kinachokuzuia hatukioni, kwa sababu kila mtu ambao ni wa ufufuo na uzima, kila mtu ambaye anasema mimi ni majeshi wa Bwana, hafai kukosa mikesha angalau moja kwa mwezi. Mikesha ya Ufufuo na Uzima inakuwa kila siku hapa bado, ila kuanzia mwaka huu unakuja tutakuwa na mikesha zaidi ya moja. Angalau umenielewa. Nimesema kuanzia mwaka ujao Januari mambo itabadilika. Tutakuwa na zaidi ya mkesha moja kwa wiki. Sasa wewe umezoea kulala, si tunakuencourage kama vile Biblia inaendelea kusema, yule alalaye lala zaidi, anayetenda maovu endelea kuongezea maovu zaidi, ila siku kwa siku moja itakuja mambo yatadhihirika. Kwa hivyo mimi nakuamsha kwa jina la Yesu, amka kwa usingizi. Hakuna siku usingizi utaulala ukwambie umetosha sasa. Hata jana umelala jioni, lakini mpaka asubuhi kuamka ilikuwa tatizo. Ni kweli si kweli? Na saa hii unajua angalau wengine wanaamshwa na joto kwa nyumba. Baridi ikiingia mwezi huu wa 10, kwa sababu kunaanza kunyesha, utaanza kusikia hii ninasikia nichukue blanketi nyingine niongezee sijui bed sheet nyingine, niongezee ile inaitwaje ile duvet nyingine, kwa sababu zile ziko nyingi Ruiru, ndio ni angalau nijisikie warm. Tuache kwa jina la Yesu. Kuna kusudi na Mungu wa mbinguni. Amen. Nikwambie, usipojizoesha kwenda mbele za Bwana katika uchanga wako, ukiwa mzee hutaomba. Na kizazi utakachokizaa usikilaumu ya kwamba nyinyi hamwendangi kanisani. Kwa nini? Wewe hukuonyesha njia. Sisi tuko hapa kuonyesha njia. Onyesha njia. Onyesha familia yako njia. Maandiko inasema, show your child the way he should go, and when he is old he will never depart from it. Ukimuonyesha njia ya kuenenda hata waiondoka. Majeshi, majeshi. Aha, roho zinazomiliki maeneo. Leo tunaongea hiyo. Roho zinazomiliki maeneo, kwa Kiingereza territorial spirits. Territorial spirits. Tunataka tuangamize territorial spirits. Destroy territorial spirits. Ama you can say kuteketeza ama kuharibu roho zinazomiliki maeneo. Nataka ujue maishani, ili uweze kufaulu, kwanza kwenye kazi ya Mungu, ili uweze kufaulu hata kwenye maisha yako ama kuanza kazi ya Mungu kwenye maeneo, lazima uyashinde mapepo yanayomiliki hayo maeneo. In other words, hata biashara ndio iweze kufaulu kwenye eneo, kitu cha kwanza lazima umshinde anayemiliki eneo hilo. Ndio huwa tunamuita mwenye nguvu.
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza unasema strong man. Kila eneo unaloliona lina mwenye nguvu wake. Hata hapa wataalamu kuna mwenye nguvu wake ambao ndiye anadetermine yule ataingia hapa, yule ataruhusiwa, yule hataruhusiwa. Ndio unaona kuna watu fulani wangetaka waje wataalamu, hawawezi. Kwa nini? Kuna kuanga na mchunjo kwenye ulimwengu wa roho, nani aingie, nani asiingie. Kuna binti yangu mmoja alikuja akaniambia, mimi sielewi nini inaendelea, nimeenda kutafuta kazi. Kanielezea kule alienda, lakini wakati watu wanaitwa akaambiwa simama, na akasimama, akajua ndio maendelee kuingia. Baadaye watu wakaitwa wengi tu, zaidi ya watu 50. Yeye wakati wanaitwa baadaye, ilipo yule mwenye kuitana aliporudi tena akamfikia akamwambia, wewe kaa, wale wengine waingie. Alipokuja analia saa hiyo, ananiambia jamani, mimi sijui ni nini hii. Mbona mimi nikaambiwa nisimame alafu sikuruhusiwa kuingia ndani kwa kampuni? Nikamwambia hujui. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba kila mahali unapopaona kuna mmiliki wake. Hata hiyo place unakaa kuna mmiliki wake. Ndio unaona kuna ploti zingine ukifikiria niende pale, nisiende sitapewa nyumba. Ungetaka ujenge, ungetaka uwe na biashara, hata umeshapanga nataka niweke biashara hapa, lakini wewe hujajua kwa nini kuna mwingine anaweka biashara pale na anafaulu, ila wewe ukiiweka hautafaulu. Tofauti ya wewe na yule si kwamba wewe hupendi Mungu, ya kwamba wewe ni muovu. Tofauti ni kwamba hujajua kuna mwenye nguvu ama mmiliki wa eneo ile ambao unafaa kumshinda. Conquering goes together with fighting. Hakuna taifa ishawahi jiita superpower ikiwa haijapigana. Weekend hii nikisikiza sana mambo ya Ukraine. Jana foreign minister anaulizwa maswali. Anaulizwa, sasa wewe utafanyaje kuhusu Russia? Sababu bado anaendelea kuwashambulia, ama utaita dialogue? Akasema, excuse me, I'm not ready. Kuita nini? Dialogue. Yaani hatuzungumzi kwenye swala hii hapa, lazima zipiganwe. Na wewe ndio uweze kuendesha gari hapa Ruiru, ndio uweze kupata kiwanja na ujenge nyumba wapi? Hapa Nairobi. Lazima upigane. Sio kupigana tu, lazima umshinde anayemiliki eneo yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipomshinda anayemiliki maeneo yako, utaisema jamani, yani ni kama Mungu ananifundisha patience. Patience gani? Kwani wewe ndio unafundishwa tu patience peke yako? Inamaanisha yule ambao amemiliki fanya. Yule ambao amemiliki kuna kitu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ameshinda. Aidha ametoa kafara, akachinja mtu, akatoa damu ama akatoa ng'ombe ndio aweze kupata kile anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo 2 sasa. Ufunuo 2 mstari wa 13 imeandikwa, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nao walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Sema napajua ukaapo. Sema kama mtu ambaye ameamka asubuhi hajachoka sana, sema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Unaona, hii ni kanisa limeandikiwa. Kanisa hili linaitwa kanisa lililoko Pergamo. Linaandikiwa maneno haya. Linaambiwa kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali mawili. Manake Yesu anasema jambo kuhusu kanisa hili, anawaambia napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kumbe unaweza ukakaa mahali ambapo kiti cha Shetani kipo. Yaani wewe umekaa lakini unafikiria anyway, hapa ni nyumbani, hapa ni pazuri, hapa hakuna stress. Kumbe kiti cha Shetani kiko pale. Sasa ukikaa pale, maandiko inarudi inasema hivi, nao walishika sana jina langu. Maana jina la Bwana unalishika, si ati uhusiki neno la Bwana. Amen. Jina la Bwana unalishika, kuomba unaomba, unahudhuria mafundisho, unapiga majeshi vizuri, hata hujalikana imani ya Bwana, lakini hata hapo hapo ndio shahidi wa Bwana mwaminifu aliuawa. Hapo hapo, hapa hapa unapaona. Na anasema aje? Hapo akaapo Shetani. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka, naye yule joka pamoja na malaika zake wakapigana pamoja nao, lakini hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena. Wapi? Mbinguni. Wakatupwa. Wapi? Hapa nchini. Sasa hapa nchini walipotupwa, huyu ni Shetani na malaika zake. Alipotupwa hakusema sasa itakuwaje jamani? Nataka usikie vita vilianza wapi? Mbinguni. Havijaanza hapa. Sema unajua mimi huwa nacheka sana nikisikia mtu yani vita, yani na vita kweli. Namuuliza vita vilianza mbinguni. Iwe wewe. Yani uwe wewe ambao hutarajii vita. Kama kule tunaenda kulikuwa na vita, na hapa je? Wewe unatarajia vita itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Vita itakuwa mingi. Kwa nini? Kwa sababu yule ibilisi, mshtaki wa ndugu aitwaye Shetani na Ibilisi, awastakie ndugu wa ndugu usiku na mchana, mwenye ghadhabu nyingi, anajua muda wake ni mchache. Kwa hivyo atafanya chochote awezacho ili aweze kupata watu wa kwenda na wao motoni. Sasa cha muhimu ni nini? Lazima uzipange, lazima upigane. Mungu aliona kumbe tumeanzishiwa hapa mbinguni, akasema malaika Mikaeli, zipangeni, vita vikatuangana. Shetani akashindwa pamoja na malaika zake, wakatupwa hapa nchini. Sasa walipotupwa hapa nchini, hawakukaa tu hapa, walianza kuzaana. Usifikiri malaika wazaani, malaika wa giza wale walioasi, ambao Yuda, kitabu cha Yuda 1 mstari wa 6 inasema, na malaika wasioilinda enzi yao, wasioilinda enzi yao wakawekwa kwenye kifungo. Kwa nini? Ni malaika wasioilinda enzi yao. Na sasa hapa duniani wamefanya nini? Wametengeneza makao yao, ndio tunaita kuzimu. Na watu wengi wanasikia kuzimu, na wapika na kurudisha kuzimu, na pika kuzimu. Sasa shetani alitengeneza makao yake kuzimu. Sasa kuna kuzimu tatu alitengeneza. Akatengeneza kuzimu ya hapa nchini. Kuzimu ni shimo lisilokuwa na mwisho. Tunasema kwa Kiswahili sanifu lisilo na kina. Maana ni shimo lenye giza, lakini ni makao makuu ya shetani ambao anakaa pale. Ila shimo lile halina mwisho, liko hapa nchini, hapa hapa. Akarudi Nataka ujue kuna kuzimu angani ambao mtawala wake ni shetani mwenyewe, lakini aliyeshikilia anga ni malkia wa mbingu ambao ni shetani yule yule. Lakini pia kuna kuzimu ya baharini. Baharini kuna kuzimu ambao majini, mashetani wa kukaa majini wanakaa, ambao shetani sasa ana control dunia kutokea maeneo haya matatu. Kama unanielewa sema amen. Kuna mtu anaanza kuogopa. Sasa hapa hakuna kitu cha kuogopa, lazima ujue ukweli. Ndio ule ukweli ukuweke huru. Ukipigana ukiwa hujui utashindwa tu, mpaka upigane ukiwa na maarifa. Nashukuru Mungu ametupa baba yetu Askofu Gwajima ametupa maarifa ya kutusaidia ili tuweze kumiliki na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona huyu Ufunuo anasema hapo akaapo shetani. Wewe unafikiria shetani akai hapa? Anaweza kuwa hata hapo unakaa ameweka kiti chake cha enzi. Akitaka kumiliki anaangalia, aha, hii familia inaendaendaje? Na tukajifunza kitu ya kwamba shetani anaweza akaweka makao yake ndani ya mtu. Wewe unaongea na binti mdogo, unaona mbona ana tabia zake hazieleweki eleweki. Kumbe ndani shetani ameweka kiti chake cha enzi ili aweze kucontrol familia kutokea kwa yule binti. Yaani yeye akiwa pale kabisa ni kiti cha enzi kwenye familia, lakini cha kishetani. Kama vile unaona Mungu naye amechagua watumishi wake ambao unaweza enda kwa familia usikie, fulani anapenda Yesu, fulani ni mtumishi wa Mungu. Ndio hivyo, na shetani naye anafanya kazi. Utawala wa shetani umepangwa kiserikali kiserikali. Kama vile unaona Mungu naye utawala wake umepangwa kiserikali kiserikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anaweza akaweka kiti chake cha enzi ndani ya mtu. Anaweza pia akaweka kiti chake cha enzi kwenye eneo fulani, kwenye nyumba ya mtu. Yaani wewe ukipita pale wewe unashindwa, mbona area hii watu wanakufa ovyo ovyo, kumbe kiti cha enzi kiko hapo. Ama unaona area fulani watu hawajengi, kuna tunyumba tu twa nyasi, ama kama ni twa mabati tumewekelewa mawe tu, tumejengwa staili fulani. Kwa nini? Kuna kiti cha enzi cha shetani ambao ameweka kuhakikisha pale ni umaskini unaendelea. Lakini kwa watu wa eneo lile, ukija mgeni amenunua kakiwanja pale, atajenga, lakini wenyeji hawajengi. Atasomesha watoto wafaulu, lakini wenyeji wanaweza wakasoma, lakini hawaendi mbali. Unaweza pata familia iko na wasichana wazuri, beautiful girls, wamesoma, lakini kwenye swala la kuolewa haolewi mtu. Yule anaweza akazalia hapo, lakini kuolewa sahau. Kwa nini? Kuna kiti cha enzi cha shetani ambao kina control area hiyo, haolewi mtu kwa hii boma. Unapata kijiji wasichana wanazalia kule, unapata kijiji wanaume walevi wanakunywa mpaka wanajikonjolea barabarani. Ni nini? Kuna kiti cha enzi kinatawala eneo lile na ni cha kishetani. Mpaka ukishambulie umshinde mwenye nguvu ndio familia ikombolewe, umshinde mwenye nguvu ndio uone maendeleo kwenye hiyo kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiseme, oh, unajua us we are not lucky. Hapa hakuna issue ya lucky. Hakuna issue ya lucky na unlucky. Ndio unaona mwandishi wa Mhubiri alisema kuna katika jambo, kila jambo, there is time for everything. Na akarudi akasema ya kwamba bahati na wakati huwapata wote. Bahati na wakati huwapata wote. So hakuna issue ya unajua mimi siko lucky, sikupata bahati. Unajua babangu hakunisomesha. Unajua mimi ningesoma ningefaulu siku hivi.
It's not true. Kile kile kilisababisha usisome ndicho hicho hicho kinasababisha usiendelee maishani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kiti cha enzi. Kwa hivyo unataka ujue kuna mmiliki wa maeneo ambao ukimshinda tu utatawala, utamiliki na utafaulu maishani kwa jina la Yesu. Ujue shetani ndio aweze kutenda kazi, lazima aingie ndani ya mtu ndiye amtumie kutenda kazi. Hatendi kazi ya tunajua, yani ni shetani tu, yani hapa tu shetani anatutesa. Lazima aingie ndani ya mtu. Ndio unaona hata siku hizi heshima ile ilikuwa haipo. Unaweza ingia hata matatu unatarajia mtu akuamkie, mtoto mdogo akijaribu kuondolewa mtu mzima akae analia, sema hakuna angalii mtu hapa. Lakini mama hapo anasema jamani, mtoto wangu mtukutu kweli. Jana unajua ulimwaga chai wakati wageni walikuja. Unajua sasa hata anapiga watu mawe, kumbe kakiti cha enzi kale. Kumbe shetani ameweka mzinga wa kiti ndani ya yule mtoto. Lakini ukiambiwa mpeleke kanisani, ile kuna baridi jamani, mtoto wangu anachunwa staki aumie, sio mtoto. Majeshi majeshi, sisi watu wa ufufuo ushajua ya kwamba hakuna roho ya mtoto na roho ya mtu mzima. Ukienda mbinguni utashangaa roho zote zinatoshana. Tofauti yako na mtoto ni experience ya hapa duniani na size ya nyumba ambayo ni mwili. Roho, mwili, mwili ni nini? Mwili ndio yani size tofauti tu. Tofauti tu kwa sababu ni kadogo, lakini wewe mwili wako ni mkubwa. Ila maarifa ya mambo ya rohoni utaweza shangaa yako na maarifa kuliko wewe ya mambo ya mbinguni. Na ndio unaona shetani haangalii size. Anaweza akatumia mtu yeyote. Tulijifunza the other day, tukaona kakijana moja kanaitwa Jofu, kadogo ka miaka 6, lakini kamchawi kakutupwa nje. Tulikuwa na shehe yuko tu, lakini hajaweza kupata nafasi ya kuja. Shehe Umar. Shehe Umar alianza kutumika akiwa mchawi akiwa na miaka 6. Na anatoka, hahitaji mlango. Ukimuuliza anakwambia siku anatokea kwa mlango, mimi naamshwa tu natoka. Nikifika kwa mlango unajifungua. Sasa muweke nyumbani. Unasema unajua my baby, your baby. Kwanza anakuangalia na kushangaa, wewe unanielewa kweli? Ndio kuna watoto wengine hata akikaa na mamake anamwambia mama, mimi ni mtu mkubwa, lakini mama mwenyewe amelala haelewi. Haelewi huyu mtoto anamwambia nini, ya kwamba rohoni mimi sio vile unawaza. Mimi ni mtu mzima, maana nina experience ya mambo ya rohoni kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona ni vyema kukazana kuleta watoto kanisani. Na mimi nawapongeza sana wazazi ambao wanaleta watoto mpaka mikesha. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Tunajenga kizazi cha tofauti. Wewe endelea kukaa na mtoto nyumbani, usijali. Hivi karibuni utakuja kutuambia maombi. Aha. Tunataka sasa tuendelee mbele. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 3. Nimeongea kuhusu kushinda roho zinazomiliki maeneo, territorial spirits ama territorial demons. Mtumishi wa Mungu Yoshua anasema kitu hapa, kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 na mstari wa 3 na wa 4. Nawaza nianze mstari wa kwanza ndio unielewe. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani. Nani amekufa? Nani amekufa? Nani amekufa? Hebu tusome pamoja, 1 2 3 verse 1. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa nani? Kwa hivyo Musa alikuwa mtumishi wa nani? Aha. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Kwa hivyo Yoshua ni mtumishi wa nani? Wa nani? Wa nani? Unajua kuna watu wanaishi Mimi ni mtumishi wa Bwana. Namuuliza, Bwana yupi? Because in life huwezi ukakaa hapa ukafaulu bila spiritual father. Ndio uweze kwenda, lazima uwe na baba yako wa kiroho. Na wewe huna Mungu. Sorry to say, mimi namlilia Mungu wangu, ulimuona? Unamjua? Mungu wako anaitwa nani? Tunamfuata watu wa Ufufuo na Uzima, tuna baba wetu wa kiroho anaitwa Josephat Gwajima. Bwana Yesu asifiwe. Tumemfuata ni Mungu wa baba yetu Askofu Gwajima. Usijali, na mtu amechanganyikiwa, yani lakini mimi nampenda Bwana, ndio unaona hupokei kitu. Baba Mungu, naomba unisaidie. Hakusaidii, hakujui kwanza. Ni kama sasa umekuja kwa mtumishi wa Bwana Charles. Charles ako na familia. Alafu umekuja pale, baada ya kuja kumuona baba wa familia, unapita straight, unasema, unaingia unaanza kuchukua panga kwa nyumba yake, atakulenga makofi. Atasema wewe ni mwizi, sikutambui. Lazima kwanza upitie kwake ndiye akupe kile unachotaka. Unanielewa? Sema amen. Ndio hivyo sasa kwenye maisha ya spiritual. Na ndio unaona Mungu anajiita Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kwa Musa wakati anajitambulisha, anajitambulisha tofauti. Ya kwamba ukienda, anauliza Musa, anauliza nikienda kwa Farao nimuulize, nikiulizwa nani amekutuma, nitamwambia ni nani? Unajua Bwana asema, Bwana yupi? Wewe unamjua Bwana? Alipoenda akasema, akaambiwa ukienda waambie mimi niko ambaye niko. Yaani ukienda usiseme Mungu amekutuma, mwambie mimi niko ambaye niko amekutuma. Manake kwenye suala la vita, mimi ni Mungu, ni mtu wa vita, na Bwana ndilo jina langu. Akaambiwa na kama kuna njaa, mimi ni mkate wa uzima. Na kama wana kiu jangwani, ukiwatoa Misri ukielekea Kanaani, mimi ndio maji yaliyo hai. Kama kunaye mgonjwa, mimi ni Mungu aponyaye. Manake kwenye hali yoyote mimi niko ambaye niko. Sijui hali yako ni gani mimi, ila kitu moja nataka nikwambie ya kwamba Yehova anaitwa niko ambaye niko. I am who I am. In your situation, I am who I am. In your sickness, I am Jehovah. I am Jehovah Shammah. I am Jehovah that healeth thee. Amen. When you are hungry, I am Jehovah Jireh. Ukiwa na vita vita, yani hujui nini cha kufanya, anasema mimi ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. In other words, God is everything, everywhere. Kwenye hali yako anaweza kuwa chochote. Huna amani, yeye anakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Injili ya leo inachanganya mtu hapa. Nataka ujue ndio hivyo. Mungu wa baba yangu Askofu Gwajima ndio nimekuletea leo kwa jina la Yesu. Ndio nimekuletea leo kwa jina la Yesu. Mungu wa Gwajima ndiye anafufua wafu. Mungu wa Gwajima ndiye anarudisha misile. Sijamsikia Mungu wa mwingine akifufua wafu. Anaitwa Yehova anayefufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona ufufuo na uzima hata hatukujiita hiyo jina. Ila watu wenyewe walipoangalia angalia kwa chonjo hizi, kwa wafu wanafufuka akina chao sawa, yani hii hapana, hii inaitwa ufufuo hii, wakapandika jina ufufuo na uzima. Sasa wao utasema nini sasa? Aha, Yoshua 1, tunaendelea. Mtumishi wa Musa. Kwa hivyo Yoshua ni mtumishi wa nani? Kwa hivyo wakati anaenda kuvusha watu wa wana wa Anaenda kama mtumishi wa Musa, anatekeleza mjukumu ambao ameachiwa na nani? Na Musa, ya kwamba nenda kawavushe watu wangu. Kwa hivyo wakati anainua mikono anasema, Baba, Baba Mungu wa Musa, baba yangu uko wapi? Usifikiri aliomba ingine. Yaani Yoshua anamuona akiomba, anaomba, Baba Mungu wa babangu Musa uko wapi? Hapa kuna Yordani. Baba wa Musa anatokea, anagawa Yordani, na leo Yordani yako igawe, adui zako wazamishwe na uvuke salama kwa jina la Yesu, na uvuke salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchini wapayo wana wa Israeli. Mstari wa 3, kila mahali, sema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Unasikia, Musa ashakufa, lakini Mungu Yehova ameshikilia ile alimwambia Musa ya kwamba hao watu wewe Yoshua ndio utawavusha, kama nilivyomwapia nani? Ndio mtumishi wangu nani? Musa. In other words, wakati Mungu anasema nataka nimmilikishe, hakuoni unayemilikishwa, anaona yule yule ambaye alikuwa mtumishi wake, anaona Musa, anaona ahadi alizoziambia Musa, akasema hao watu nilisema nataka niwatoe Misri niwapeleke Kanaani, na kweli Musa amekufa, ila ahadi niliyomwapia Musa iko pale pale na wavusha. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akuvushe kwenye hali yako, Mungu akuvushe kwenye maisha yako, upate ushindi kwenye kazi, upate ushindi kwenye ndoa, upate ushindi kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaendelea hapa, inasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka mahali pa bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapa ndipo patakuwa mpaka wenu. Mungu anapeana mipaka, amekualoketia, amekupa area yako ya kumiliki, ya kwamba Mungu alizaliwa mwaka huu, kutoka mwaka huu mpaka hapa aende primary. Akitoka primary mwaka huu mpaka hapa ataenda secondary. Ndio area yako sasa unamiliki, ndio umiliki masomo. Kutoka secondary miaka 3 ama miaka 4 ataenda university. Lakini ukiangalia Mungu amekupangia, ukifika university, akimaliza kutoka hapa nitamsaidia ni apate kazi kwenye kampuni hii. Lakini utapata katikati hapa, tangia umezaliwa mpaka hapa, kuna kwingine haujaweza. Maanake Mungu kweli alipanga umiliki, lakini kunaye alihakikisha umiliki. Pesa zilikuwepo ila hukusoma. Pesa zilikuwepo lakini hujafanikiwa. Na bado mtu amekuja hata mjini, ametoroka kijijini. Kijijini kwa nini tunatoroka? Kuna shida mingi. Ndio chai watu wakunywe pale mpaka ununue. Naenda ushago, naenda ushago. Kifika ushago mpaka kwanza ukue kachai kameiva, unaulizwa umeleta sukari. Kama hujaleta unaulizwa si utupe pesa tununue sukari. Hapa niko na kanguo nilikuja nayo ile nilikuwa nimevaa nataka niifuafue. Bwana lete pesa tununue sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Kunao wamemiliki maeneo yale. Mungu alipanga kweli uvuke tu, upite tu, upate ushindi.
Upate ushindi. Ukitoka university uende upate kazi. Ukitoka kazini, ukiwa kazini sasa upate mtu wa kukuoa ama wa kuolewa na yeye, upate watoto, huku unatumikia Mungu, uishi maisha marefu, pengine miaka 100. Lakini unapata mtu ameingia tu, ndiye amechumbiwa tu, alafu unasikia amegonjeka, amekufa. Yani hii ndio nini? Yani binti yetu, yani karibu tu amalize university, yani ameuawa kwa hostel. Unauawa kwa nini? Ni kwa sababu kunao wamemiliki maeneo yako mpaka uwashinde, mpaka uwashinde. Usipowashinda, I tell you the truth, mbinguni utaenda, ila utaenda mtu wa tofauti. Ndio unaona kuna Lazaro maskini alienda mbinguni. Lazaro hata kwa yani, it's so surprising ya kwamba Lazaro hana mahali angewekwa mpaka awekwe kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa nini? Maskini hana mahali pa kuwekwa. Mpaka Ibrahimu anaona ni maskini lakini ameokoka. Kuja ukae hapa nikutengenezee mahali pa kukaa kifuani mwa Ibrahimu. Kwa nini? Hata duniani hakuwa na kiwanja. Alikuwa anaokota makopo yale yameanguka kwenye meza ya nani? Ya tajiri. Na ndio unaona tajiri ako kuzimu kwenye kitabu cha Luka 16. Anasema Baba Ibrahimu, maandiko inasema akiwa kuzimu akainua macho yake. Anateseka, anasema hapa nateseka, lakini Baba Ibrahimu wewe ukiwa hapo mtume Lazaro. Umekufa, umeenda mbinguni, lakini kwa sababu umeenda ukiwa maskini, tajiri akiwa kuzimu ako na authority ya kusema bado utumwe chini. Maanake ni maskini tu, maskini wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kama kuna kitu unaweza ukafanya maishani, pigana mpaka upigane. Pigana mpaka upate kile Mungu alikuahidia. Yaani pigana, kataa kutosheleka. Yeyote, mapepo yeyote aliyekaa kwenye njia yako, fyatua, fyatua, pita, pita, pita. Baba yetu Askofu Gwajima asingepigana, hatungekuwa na ufufuo na uzima. I tell you the truth. Saa hii ufufuo na uzima inaenda ikimiliki madunia, mataifa. Saa hii tuko na zaidi ya makanisa 1000 duniani. Nakwambia ukweli. Japan tuna zaidi ya makanisa 300 sasa. Yes, we are talking. Baba Gwajima kwa Japan. Kenya, Bishop wetu Kitheka amepigana saa hii ako na makanisa ambayo iko na watu 15. Na bado nikimwambia, nikimuuliza askofu vipi, sinaona wewe, anasema bado mpaka nipate makanisa 1500 nitasema kweli mimi ni bishop. Unafikiria unaipata hivi hivi? Lazima upigane. Bwana Yesu asifiwe. Wale unaona wanaendelea vizuri, kuna jambo wametenda. Na nikwambie hakuna kitu mbaya kama kufa maskini. Yaani wewe, umeishi tangia umezaliwa, hauna chochote. Hata Biblia inasema ya kwamba itafaidi nini uishi miaka 100 upate watoto wengi, lakini ukose maziko mema. Maziko yako inakuja na watu 10. Kuna watu wanachungulia hapo, kwani kutakuwa na ng'ombe itachinjwa? Watoto ulipata hiyo wakimani pale, na sio mpaka watu wanaambiwa wachange ndio mazishi hiyo, angalau kupatikane chakula ya kuliwa. Lakini mazishi ya mtu wa Mungu ifanyiwe fundraising. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siongei mambo ya bili ya hospitali, namaanisha mazishi. Hatunajua hapa hakuna pesa hata ya kununua jeneza. Na umepiga miaka 100 lakini maziko mema hupati. Alafu maishani hukupata mema. Kupata mema wakati uliishi ukiwa maishani, hujui mema ni nini, hujui kukula vizuri ni nini, hujui kukua na amani ni nini, hujui hata kwenda kukaa tu vizuri ni nini. Yaani heri, maandiko inasema heri mimba iliyotoka. Inayo kulingana na Mungu ni vyema kama Mungu, yani Mungu angejaribu kuielezea na lugha ya kawaida ni kwamba heri mamako Wangekutoa ukiwa kwa mimba, utupwe kwa shimo. Kwa nini? Hauna udhamani, hauna value. Ndio unaona mbingu inashangilia tukiongea mambo ya vita, na mbingu inashangilia wakati watu kama Stephen alienda mbinguni. Maandiko inasema wakati anaenda anataka kuingia mbinguni, yaani jamaa amepiga injili pale, moto wa Roho Mtakatifu umeshuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mbingu imetingiza dunia, wanadamu pale wanalia machozi, wakasema haifai mtu huyu kuishi, wakachukua mawe wanaanza kumpiga. Maandiko inasema wakati huo wanarusha mawe, Stephen akafungua kinywa chake akasema, tazama, naona mbingu inafunguka, naona mmoja aliye kama mwana wa Mungu ameinua mikono yake. Hey! Anafikiria yani mashujaa mbinguni mpaka Yesu amesimama. Unafikiria anasimama kukaribisha nani? Asimama kukaribisha shujaa. Shujaa. Sio shujaa alikuwa anakula kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwisho wa mwaka. January 1st mpaka end of the year. Ati wewe hujui kufunga ni nini, hujui kwenda mkesha ni nini. Yaani wewe unalalanga kuanzia ulizaliwa mpaka leo. Tumboni ulikuwa unalala na saa hii unataka kulala. Hata mbinguni, kabla twende mbinguni utalala tena. Utalala kaburini. Na hujatosheka yani, hata uogope. Bwana Yesu asifiwe. Useme hakuna, wacha nione usiku. Usiku mtu akiwa hajalala kuna kakaanga. Hata kama hutaki mambo ingine, wacha leo. Leo halali mtu, wacha nipime leo nione. Yaani nikikaa hapa mpaka asubuhi silali, utakuwa kuwaje? Kwa sababu saa hiyo ndio saa ya wachawi. Na wanafanya kazi. Mimi nimekaa na jamaa mmoja anaitwa Shehe. Shehe fulani. Shakaa kwangu siku moja. Tunaenda kulala tunamwacha, nikamuuliza ndugu, mbona ulali? Akaniambia mimi silalangi usiku. Nalalanga asubuhi. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia mimi wachawi hawalalangi usiku. Wanalalanga mchana. Sasa wewe mchana unalala, usiku nayo umelala. Sasa kwa nini usirogwe? Kwa nini usirogwe sasa? Angalau siku moja tu ukasirike useme jamani leo hii mkesha nasikia yani watu wanapiga maombi ya kushindana, naenda huko. Yani lazima kieleweke. Hata bila kuombea mtu mwingine useme yani kwenye maisha yangu lazima kieleweke. Kilichozuia wazazi wangu, kilichozuia mamangu, kilichofanya mama yangu aishi maisha ambayo naona anaishi, maisha mazito, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kufinyika, maisha ya shida na taabu, maisha ya magonjwa, na kataa kukimiliki. Na mimi lazima sasa niwaondoe wanaomiliki maeneo yangu na mimi niweze kutawala. For your information, shida tulio nazo ni extension ya kule tumetoka. Na wewe kuhama, hata leo upewe green card, si inaitwa green card. Utoke hapa uende Ulaya, usifikirie utafaulu. Unajua nikipata tu green card niende Amerika nimetajirika. Uongo. Nilikuwa huko. Ila sikuenda na green card. Nienda hiyo kutembea hiyo hiyo. I'm telling you. Wale ambao hawana kazi wanateseka hujaiona. Ila kwa sababu wako nje ya nchi hawezi wakaambia watu wao. Watu wao hawezi wakawaamini. Ati uko ng'ambo na huna pesa. Ni kama sasa uko Nairobi alafu unakopa mamako pesa akiwa kijijini. Najua nipigie simu mama, sina credit. Yaani anakuangalia anasema, ni kweli ama ni ndoto? Si alisema ameenda Nairobi? Jina lenyewe Nairobi inamaanisha mji wa pesa, mji wa utajiri, mji wa mali. Anasema kwa mwanangu kwenda ng'ambo, kwenda mjini Nairobi kutafuta mazuri, ndio huku tuinuke maishani. Nataka nikwambie, usiposhinda mkuu wa eneo lako, mwenye nguvu anayemiliki eneo lako, utajishangaa baada ya miaka kadhaa unabeba mizigo mwenyewe, Majeshi, majeshi. Na huko pale unajua hata mimi yani babangu alikuwa anakaa Mombasa, alikuwa anakaa Mombasa, alitoka na nini? Yeye angalau alipigana. Baba yetu Askofu Gwajima akatuambia jambo moja, na nishawahi sema, vita ambavyo wewe mwenyewe utashinda kuvipigana vinangojewa kupigana na mtoto wako. Ukishindwa kupigana vita vya umaskini, watoto wako watapata hiyo huo umaskini unaongojea, ndio wapigane sasa. Ukishindwa kupiga vita vya magonjwa, watoto wako wataenda kupigana hiyo vita. Sasa si heri uipigane, ndio na wao wakiingia wapate angalau uwanja umeandaliwa, meza imeandaliwa. Kitabu cha Zaburi 23 anasema, Daudi anasema, andaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe changu kinafurika. Sasa kuandaliwa meza mbele ya watesi wako inamaanisha umewatiisha. Inamaanisha umeshawapiga, yani wao wenyewe wamekaa pale, hawajakaa kwa kupenda, yani wanashindwa, tutafanya fanyaje huyu mtu ndio tumuinamishe, tutafanya fanyaje ndio huyu mtu tumuondoe. Lakini wewe umewafyeka, umewapasua, umewavunja vunja, wakakaa ukiwa umeandaliwa meza mbele yao na kikombe chako kikafurika. Kinafurika na nini? Kinafurika na baraka, kinafurika na baraka, kinafurika na ushindi, kinafurika na fedha, kinafurika na afya, kinafurika na mambo mema. Lakini wapi? Mbele ya watesi wako. Kikombe chako kifurike kwa jina la Yesu. Bwana akuandalie meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kifurike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu amekupa eneo la kumiliki. Ile eneo linaye amelikaa. Ndio unaona hata kuajiriwa kwa kampuni lazima kufutwe wengine. Hata kuna kampuni iko hapa, huwa nasikia watu wanasema wanapenda kwenda kutafuta kazi, lakini unafikiria wale walikuwa 5 years ago ndio wako, wakikaa hupati kitu mpaka waondolewe ndio na wewe uingie. Wanaondolewa ondolewaje? Wakati unakuja hapa Ufufuo kanisani unasema nafyeka, napiga, naondoa yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu, nampiga, namvunja, nampasua, naondoa yeye, namfyeka. Wewe mwenye nguvu uliyekaa kwenye njia yangu, nakufyeka, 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 achia nipite, achia nipite, achia nipite. Ukienda kule sasa kesho unaanza kusikia wanahesabiwa, watumia kesho msikuje kazi. Na wewe umetokea pale Jumanne, unaanza kusikia we ingia, unatufaa, ingia, hapana, ingia. Lakini hapo katikati kuna wengine wanaachwa tu, wataweza wakaachwa hata mwaka mzima, wanaweza wakaachwa hata miaka 10, mpaka wakate tamaa waseme hii kampuni haiajiriangi watu. Ni kweli? Unajua kuna kampuni haiajiri watu. Hatunaendaka tu ati shirika inaishi na watu wale wa miaka ya zamani, sio kweli. Mpaka upigane. Kuna rafiki yangu mmoja, kijana mmoja ambao tulikuwa tunasoma na wao chuoni university, tulimaliza more or less the same time. Yeye alifanya engineering ya electricity. Alipomaliza akakuja kukaa kwetu. Mimi natafuta kazi, ndio nilikuwa napanga vile naanza kutafuta kazi. Na yeye sasa akaniambia, na mimi sasa vile nimemaliza na mimi nitatafuta kazi. Nikamuuliza, tutaitafuta tafutaje? Akaniambia, sikiza, mimi hata siendi kutafuta kazi mbali. Mimi kampuni yangu ya kutafuta kazi ni hii. Hiyo. Na lazima nipate kazi Kenya Power. Hey. Hey. Nikamwambia, what? Akaniambia Kenya Power itanipa kazi. Nikamwambia, una hakika?
Akaniambia Kenya Power itanipa kazi. Nikamwambia mbona uko confident hivyo? Akaniambia sikiza, tunaye Mungu ambaye tunamwamini. Nina imani ya kwamba hiyo shirika itanipa kazi. Kwa nini? Lazima kwa namna fulani kuna mtu atafutwa ndio niingie. Asipofutwa kuna mtu atakufa ndio niingie. Unafikiria akisema hivyo hajielewi wewe? Unafikiria amekurupuka tu akasema mtu afe ndio niingie? Mwaka huu kuisha akaingia. Alikuwa mtu mkubwa anasoma, yani ndiye amesimamia region ya Nairobi. Rais nakwambia hapo wapi? Naweza kujua ni nani. Lakini yuko amejenga boma yake kubwa sana, anaendesha magari makubwa. Lakini ni nini? Alijua siri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote unaona anamiliki, anatawala, kuna siri anazozijua. Watu wa dunia huwa wanaenda wanatoa kafara. Anajua ndugu fulani alitoa kuku ndiye anidhibiti, ndio mimi nisiendelee, ndio watoto wangu wasifaulu. Kwa sababu yeye alitoa kuku, mimi natoa mbuzi. Naenda kwa mganga, anatoa mbuzi zake mbili. Aliyemtolea anaona hapa, kwani mbona mambo yangu haiendi? Mbona nasumbwa? Mbona kuna shida shida? Mbona mambo yangu haiendelei? Anarudi huko huko. Anaenda anaambiwa, unataka mambo yako inyoke zaidi? Unataka uongezeke? Ongeza mambo. Anasema nini? Ng'ombe, enda ulete ndume kubwa moja. Anaenda heri afanye chochote, ananunua ng'ombe ya 40,000 analeta. Mambo yake inaanza kunyoka. Ndio vita ya rohoni ile. Sasa yule ako upande wa shetani, anatimiza kusudi la shetani ndio apate mambo, ndio mambo yake ipate kwenda, ndio watoto wake wamiliki, ndio maisha yao iendelee mbele, ndio utawala wa kwao usilaliwe na mtu, waendelee kutawala, waendelee kumiliki. Lakini wewe ukiambiwa pigana, acha nilale kidogo bwana, pastor hanielewi vile nimechoka kazini. Umechoka? Wachawi wanalala kazini, wanashindaka kazini. I tell you. Ndio wao wakubwa wanalala kazini. Wanalala kazini, wanalala wapi? Wanaongoza shirika kubwa, usikuwe interrupted. Wanaongoza shirika kubwa, lakini mwishowe usiku wewe ukienda kwa kitanda yeye haendi. Anajua leo ni wakati wa kukomesha fulani, anamkomesha, anaanza kutawala, anaanza kumiliki. Anajua nafaa watoto wangu wapate magari mazuri, magari ya kifahari. Anaenda anatoa kafara ya mtu. Na sio mtu alikuwa amekula, anakula tu, ananyongwa na chakula, anafia kwa meza. Unajua, ene Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Bwana alitoa kweli, ila hajatoa. Hajachukua. Ndio unaona mazishi mengi tumeenda duniani. Mazishi mengi feki. Wale watu wanakufa, watu original wachache mno. Ndio unaona mazishi ya watu wengi imejaa vurugu. Kuna binti yetu ambao ni mmoja wetu anaitwa Doreen. Babake alikufa last week Tuesday. Saa hii alikuwa ameniandikia message, ananiambia nyumbani ni kubaya, vita. Watu wanatuangana tu. Ni nini? Ukifuatilia utapata kuna mauzauza pale ambao inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Piga anayeshikilia eneo lako ndio uweze kumiliki. Piga anayemiliki eneo lako. Kitabu cha Samueli wa pili 22. Second Samuel chapter 22 and verse 18. Naomba Mungu anipe neema sasa tusonge mbele. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi.
Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Kumbe kuna adui yako mwenye nguvu. Huyu ni Daudi anaongea hapa kwa sababu imerudiwa kwenye kitabu hicho hicho cha Samueli, hicho hicho cha Samueli iko tena kwenye Zaburi. Akaniokoa. Zaburi 18. Angalia Zaburi 18. 18 verse 17 inasema the same thing. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia. Kumbe kuna adui ambaye ana nguvu kuliko wewe. Sio adui wa Pastor Lydia, adui wako, adui wa familia yako, adui ambao hataki kuona ukifaulu, adui ambao anataka ufe mapema, adui ambao anataka uzeeke na magonjwa, adui ambao hataki watoto wako wafaulu, adui ambao hataki upate kazi, adui ambao hataki uwe na afya, adui ambao hataki uwe na amani, ndio adui naongelelea. Daudi anasema akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Mungu akuokoe na adui wako mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Na anasema na wale walionichukia, wewe ndio hujui kunao watakuchukia. Daudi alisema najua kunao wananichukia. Mahali pamoja anasema wanaonichukia ni wengi kuliko nywele. Wengi kuliko nywele. Maanake kuna adui wengi hawataki kuona ukifaulu. Kuna mtu halali alipoona asubuhi umeamka ati unaenda dukani kununua maziwa, aliuma kidole aki. Hiyo ndiye anaamka kweli, miguu yake inambebeza, haiwezi ingevunjika. Ni nini? Ni adui huyu. Sema apigwe. Sema apigwe. Na amepigwa kweli kweli kwa jina la Yesu. Daudi anasema akaniokoa. Na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Kunao wenye nguvu kuliko wewe. Mungu akuokoe na wao kwa jina la Yesu. Ilifika mahali Daudi akakimbia kwa sababu alijua adui yake mmoja ni mwanawe, anaitwa Absalomu. Absalomu ni mtoto wa Daudi wa kuzaa, ila ndiye alikuwa anapigana na babake, ndiye alikuwa anataka achukue utawala. Na ndio unaona Yesu wakati anaongea kwenye kitabu cha Mathayo anasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Ndio hujui. Unajua watu, kwetu kila mtu tunapendana. Mnapendana? Hebu tajirika kumuliko ndio utajua. As long as unaomba msaada, wewe ni rafiki yangu. Sababu unainama. Ukiinama wanakusaidia. Inuka kidogo ndio utajua. Wale wale unaona wanakusmailia kwa familia, utaona hata simu hawakupigii. Siku utawapigia, mbona mmenyamaza? Tuliona wewe ulijiweza. Unashindwa, kwani kujiweza kunazuia msinipigie simu? Maana wana hasira na wewe kupata vitu. Mimi siendi kanisani, wacha niende nikaone my sisters. Hao ndio adui nikwambie. Yesu kwenye kukaa na ndugu zake Yakobo wale, siku moja wanasema jamani, hey, kama unataka kujulikana si utoke uende huko ukajitangaze hadharani. Kwa nini unatoka unajificha ficha? Kwenye kitabu cha Yohana, mbona unajificha ficha? Tokea huko ukajitangaze, ndio kama watu wakujua wewe ni nani. Mahali pamoja wanasema wacha tukamatieni yeye kwa sababu amerukwa na akili. Hatumuelewi. Amerukwa na akili. Unafikiria ni watu wangapi wanasema wewe ni mwenda wazimu kwenu? Huyo hata ananga kichwa nzuri. Maanake wanaposema hivyo wanakuombea ni uwe na kichwa mbaya, uharibikiwe. Akikwambia usiache, waache nyumbani kama wataki kwenda kanisani, enda kanisa ukapige majeshi. Unajua wamekuja, tunataka tuwe na maongeo ya pamoja. Muwe na maongeo hao. Wewe unalala, wengine hapo katikati yao hawalali. Na kwenye kila familia kuna mchawi. Kila boma ina mchawi wake. Na ukitaka kuniprove wrong, kuja hapa tupige maombi ya kushindana. Tupige tu maombi ya nitakusaidia. Tunapiga piga piga piga, hatutaachilia makombora kwenye ulimwengu wa roho kwa wachawi, kwa mchawi wa familia. Uone kama hutazika mmoja kwa familia yenu.
Zao, waendelee kuwa na matatizo, waendelee kuwa mgonjwa, usijali, wewe endelea, songa mbele. Kuna mama hapa alikuja nikaa namuombea. Hapo ameniambia shida ya kwake. Nimuombea zaidi ya wiki. Lakini hapo anakuja kila siku. Kuja leo, hakuji tena, anakuja next week, hapa anakuja Sunday. Kaa namuombea. Muombea siku ya kwanza nikamuuliza shida yako ni nini? Unajua mimi nakunywa dawa kila siku. Yaani mimi hata nikikosa dawa heri nikunywe ya mtoto. Namuuliza unakuanga mgonjwa wapi? Akaniambia hata sijui. Yaani nisipokunywa dawa nakuanga mgonjwa. Yaani mimi naendaga area hii yote, ile hiyo yote. Chemist zote wananijua. Sasa nimeshahama huko naendanga na kule chini. Kule wanitambua. Sababu nimenunua dawa tu, yani naendanga kichwa inaniambia nunua Panadol, naweza nunua Panadol nikajiwekea. Namuuliza what? Mume wako anajua hii? Mzee akaniambia si ndio najua, hata nimeng'ang'ana sana kumwambia ache ache. Nikamuuliza sasa utafanyaje? Akaniambia mimi yani ikifika usiku saa 8 silali. Naamka naosha vyombo, naamka napanguza nyumba, naamka na sasa nasikia anasema mimi nasikia kichwa kama ni kitarukwa, yani nitaruka kichwa. Naambia wewe kwa umri huu unaruka kichwa, uko na watoto wangapi? Wawili. Wewe uko na shida gani? Mzee akasema mimi nafanyanga kazi naleta pesa, watu wanakula vizuri. Nikamwambia wewe shida yako imetoka kwenu. Imetoka kwenu. Nikamwambia kuja mkesha. Walikuja. Wacha. Hata sikuombea mtu mimi siku hiyo. Tunaomba tu raba baba shaha, tunapiga. Kumbe sistake yule mkubwa wao, huyo mama ndio ako na biashara zake. Kwa hivyo huyu wakati anasikia usingizi umepotea, anasema anasikia kichwa kimechoka, anasikia kuruka kichwa. Kumbe huyu sister anatumia nyota, anatumia akili za huyu kupiga hesabu za biashara yake. Rudi baadaye tunapiga, namuuliza fulani ni nani, ananiambia si ni sistangu mkubwa. Hata saa hii unaniona si nimetoka kwake. Yaani sistangu simpendi yani. Nikamuuliza nini? Kumbe ndiye alitumia kufanya hesabu zake. Kamuuliza unajuaje? Ndio si ndio ameniachia saa hii na ananiambia atanipiga. Nikamwambia bado pigana. Ningekwambia sister yako ni mbaya, nikamwambia sister yako ni mchawi, tungekuwa maadui hapa. Na mimi nakwambia nyinyi wote tu hapa. Pigana. Pigana. Zipange. Zipange. Kwambie mara ya tatu, panga vita. Mungu ni mtu wa vita. Ikija ni maisha ya kawaida, ndio aweze kupata watu duniani aseme hawa ni wanangu ambao nataka wote wamiliki, waniwape uzima wa milele. Imebidi Mungu apigane. Anapigana na nani? Na shetani. Pigana na shetani. Piga shetani yoyote anayemiliki eneo lako. Nikwambie utafaulu. Haijalishi umetoka kwa familia inakaaje. I tell you the truth. Mimi huwa nasema kitu moja. Mimi nikiwa class 6, babangu, mamangu, my dad was working, lakini ilifika mahali babangu ameshindwa kuninunulia uniform. Uniform ya primary. Mamangu na ukulima wake na ndizi zake kwa shamba na ng'ombe zake hapo hangeweza kuninunulia uniform. Ikabidi akuje aniombee ruhusa shule. Jamani, mtoto wangu yani mambo ni mazito. Mwalimu akaongea na deputy, mruhusu asome na uniform, asome na nguo ya nyumbani. Tangu hii siku nzuri nikasoma na nguo ya nyumbani moja, na huwezi change kwa sababu ukibadilisha utaambiwa unalinga, utakatazwa. Kwa unafua hiyo hiyo ambayo inakaribia blue, kwa sababu uniform ni ya blue. Kuanzia beginning mpaka tunafunga, nilipata uniform tukiingia term 2. Sasa leo hii sifanyi hivyo. Nilijua hapa, nilipojua majeshi, nikajua hapa lazima uzipange Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Usipozipanga utaenda kuomba mwalimu ruhusa mtoto wako asome na nguo ya nyumbani. Unaona hapa kuna watu wanaenda Shule kuomba permission kwa wazazi mtoto wake asome bila kulipa fees ati atatafuta. Unafikiria ni kawaida? Acha niende nikajiombe kwa mwalimu anipe time nijipangapange nitafute pesa angalau nilipe uniform, nilipe school fees baadaye. Wazazi wako walifanya hiyo jambo. Your mother, your father, they did the same for you. Lakini hujajifunza ya kwamba hii ni kitu nisipokipiga, nisipokishinda, na huyu wangu ambao namuombea ruhusa, naye ataenda kwa mwalimu kuomba ruhusa, apewe nafasi ya kujipangapanga ndio akalipie mtoto uniform. Hey! Napenda majeshi haya. Mimi wanasema kama Yesu angekuwa leo angekuwa Morani. And I tell you the truth. Yesu angekuwa Morani. Sasa kwenye swala la kupiga alijua kupiga. Siku moja ameenda hekaluni akapata watu pale wameanza kuuza. Wameleta ng'ombe, wanaleta mbuzi, wanauza nyanya, vitunguu, sukuma. Kwa nyumba ya Bwana. Maandiko imesema akachukua kikopo ile kiboko ile ya kupiga punda ile. Hiyo nyagonyo hiyo. Akakuja na akamwambia nitawaonyesha. Anapiga meza teke na pesa zao. Anaangusha kila kitu chini. Basi hiyo ni piga, anawapiga. Anawaambia hamjui ya kwamba nyumba ya babangu haifai kuwa soko. Hii sio soko hii. Mimi nakwambia ufufuo na uzima sio entertaining ground. Place ya kuja tunakuja kurelax, wacha ni relax. Hapa ni kambi ya vita. Tumekuja kujifunza piga vita. Kwa nini tunapigana? Ili tuweze kumiliki, ili tuweze kushinda. Leo mimi siombangi ruhusa watoto wangu wasome, no. Na sijawahi. Kwenye swala la fee walipiwe. Yeah, the uniform, unajua uniform pesa hazijapatikana jamani, uniform wapi? Tunazipanga mpaka zipatikane. Na ukizipanga nikwambie, hakuna jambo halitawezekana kwako. Tuna baba yetu Askofu Gwajima, mchoma makaa. Yaani mchoma makaa leo, mchoma makaa leo ndiye anakodisha serikali ya Kenya ndege, chopa za kufanya kampeni. Wewe ufikirie, ujiulize, yani hii ni majeki gani hii? Majeki gani? Unatoka kuchoma makaa, uwe na chopa wewe, uwe na hama zako mbili. Wapi? Kenya hii? Hapa dunia hii? Hapa kuna kitu umekijua. Ukiuliza baba, siri ya maisha yako ni nini? Anakwambia pigana. Ukimuuliza baba vipi? Pigana. Oh, unajua baba siku hizo pigana. Oh, unajua mambo haya, pigana mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda wakati Pastor Beatrice yule alifariki, yule mchungaji mwenzetu yule. Tulienda wakati alikuwa ameumia, kuna wakati aliangushwa na pikipiki na huko Ushago. I think na huko karibu na church. Pikipiki inaenda, yule mtu wa pikipiki sijui alifanyaje akamwangusha akavunjika mkono. Tukapatana, baba ametutumana Dar es Salaam, tukaenda, alikuwa anataka kukutana na sisi. Tulipo baba kumuona tu aliuliza, mwanangu, nini imefanyika? Akasema niliangushwa na pikipiki. Akamwambia hukupigana. Hujafanya nini? Umeregesha vita. Kila wakati ukiregesha vita, adui anapata nafasi. Ndio uweze kumiliki chochote unafikiria. Mimi wakati mwingine huwa nakaa hivi nasema na nimechoka na kitu fulani, na naamua nazipanga. Nikizipanga nipige pige pige pige, kila ninachokitaka lazima nikipate. Mtu lazima somehow tu akorogwe mahali ajitumanie kile anachokitaka. Lakini inatokana na nini? Na kupigana. Maisha bila kupigana hakuna kumiliki. Maisha bila Na ni uweze kwenda juu maendeleo, kwenda juu watoto wako wafanikiwe, kwenda juu kimaisha, upate utajiri unaotaka. Watu wakisikia utajiri wanaanza kusema, kuangalia familia, huyu utajiri si ni wa kina Uhuru? Nani alikwambia? Imeandikwa wapi kwa Bible? Tupitie. Lakini nini? Kuna kitu wamefanya. Wale kama sio wa ucha Mungu wametoa kafara. Sasa wewe mbona hutoi? Wewe hutoi. Wengine wametoa wazazi wao kafara, wewe hutoi sasa. Sasa ndio uweze kushinda lazima upige. Pigana, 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 utashinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amen. Luka 11 sasa. Hii topic sijui kama itaisha leo. Tutapiga mpaka Sunday. Luka 11 mstari wa 21. Luka 11 mstari wa 21. Shakatarabubu shaha na makayarabu. Sema kwa jina la Yesu, namshambulia mwenye nguvu wa maeneo yangu, ninampiga, ninampiga, ninampiga mwenye nguvu aliyekaa kwenye maeneo yangu, awe pepo, awe jini, awe mzimu, awe mchawi, nampiga, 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 namfyeka kwa jina la Yesu. Amen. Luka 11:21 mpaka 22 imeandikwa. Sharaka bushaha na makaya rabu. Na furaha kweli, tangia Sunday nasikia mtu tofauti. Kwa nini? Roho Mtakatifu anataka tujue vita. Ndio tuache maisha ya kawaida. Unajua Baba Mungu, ninalala njaa Bwana, tazama mtumishi wako. Hiyo time imeisha. Sisemi muda, sisemi kuomba ukililia Mungu ni vibaya. Amen. Na pia kuna maombi ya tofauti tofauti. Kuna maombi ya kumsihi Mungu. Unamsihi Mungu afanye kitu. Amen. Kenya hakuna mvua, tunamsihi Mungu alete mvua. Ni vizuri pia. Ila kuna wakati umefinyika na mashida, sio wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati wa kuzipanga, kusema yeyote aliyekaa, anayefanya nifinyike, anayekaa kwenye maeneo yangu ya pesa, anayekaa kwenye maeneo yangu ya afya, leo namshambulia, namfyeka, nampasua, namvunja vunja, namlipua moto. Hey! Mtu mwenye nguvu aliyefunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Sema mtu mwenye nguvu. Sema kama mtu unamaanisha, sema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Kwa hivyo tunaona hapa mtu mwenye nguvu, mtu mwenye. Kwa hivyo hata aliyekaa kwenye maeneo yako, anayekaa kwenye afya yako, anayezuia usifanikiwe, yale mashetani yale yana nguvu kuliko wewe. Ndio unaona unadhoofika tu. Ulikuwa bado ulikuwanga vizuri, mara uko mgonjwa, mara uko mgonjwa, mara uko mgonjwa. Kunaye amekaa kwenye nini? Miliki yako ya nini? Ya afya. Ya? Siku moja tukawa tunafundishwa, tukaambiwa kuna mji ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu kuna miji nane. Miji nane ndani ya nani? Ya mtu. Nawaza niguze kidogo. Miji nane ndani ya mtu. Sijui kama nitaikumbuka, lakini kuna miji nane ndani ya mtu. Ile miji nane ndani ya mtu inao wanayoimiliki. Inside you kuna maeneo tofauti tofauti ambao kwenye yale maeneo if you conquer, unashinda, unatawala, unamiliki, unakuwa kile Mungu alipanga uwe. Kuna mji mmoja unaitwa Njolu. Mji wa Njolu ni uwanja wa vita ndani ya mtu.
Uwanja wa nini? Wa vita ndani ya mtu unaitwa Jolu. Jolu ni Jolu. Kwenye mwili wa mtu. Sasa ule uwanja wa vita, wakati unaona umegandamizwa, you are so oppressed, uko mgonjwa, huna pesa, huna nini, huna tumaini, umechanganyikiwa, umegandamizwa, inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho eneo lile limetawaliwa. Eneo lile limekaliwa sasa. Ndio unajaribu kujikokota, hauendi. Yaani najaribu mpaka unafika mahali unasema yani hata kuomba siombi tena. Kwa nini? Limekaliwa mpaka ukatae kwa jina la Yesu. Mpaka ujinasue useme nakataa kushindwa, na wapiga adui wa maisha yangu waliekaa kwenye uwanja wangu wa vita, na wafyeka, na wapasua, na wavunja, na walipua. Achia maisha yangu, niachie, niachie. Ukianza hivyo wanajua aha, kumbe ametugundua. Wenyewe tu wanaanza kuondoka, wanaanza kuondoka, wanaondoa magonjwa yao, wanaondoa magandamizi yao, wanaondoa mapepo yao. Unaanza kupata, unashinda, unapenya kwa jina la Yesu. Pia kuna uwanja mwingine ndani ya mtu unaitwa Paisa. Sikupei zote leo. Naitwa aje? Paisa. Paisa ni uwanja wa vita, uwanja wa pesa ndani ya mtu. Kisiyo mtu anasema mimi ni tajiri, inamaanisha amekonga hiyo eneo. Inaitwa Paisa. Paisa, uwanja wa ni mji ndani ya mtu, unaitwa mji wa utajiri, mji wa starehe. Na unaweza pata unapendanga tu starehe, unaenda tu starehe kupumzika, umeshinda ile eneo. Uwanja wa mali na kila aina ya anasa, ile area umeishinda. Leo kuna mtu atatoka tu hapa alipe pesa aende Dubai tu kupumzika. Najiuliza hati anakata ndege ndio. Akaenda wapi? Dubai kupumzika. Unaumwa na wivu unasema, yaani hiyo ni pesa ya taxpayers. Maybe hata hajatumia ya taxpayers, ameshinda. Ameenda kurelax na familia. Yaani wewe tangia Monday mpaka Monday mpaka ufanye kazi. Usipofanya kazi watu hawakuli. Kwa nini umeshindwa kwenye hiyo eneo? Pigana. Pigana. Usipopigana utajipata uko mzee lakini bado unafanya kazi. Kuna miaka unafaa kupumzika, si ni kweli? Uko 8 years lakini bado unatafuta kibarua ya kujenga. Unajua kama nisipofanya kazi watu hawatakula. Naenda kutafuta koroga. Koroga utaiweza ukiwa na miaka 80 wewe? Saisi. Sema nakataa. Unapata mama ni mzee ako na miaka 80 ako sokoni anauza pale mpaka ni anakata jasho. Hii ni pesa. Hata umenipea pesa ngapi? Mkija watu watatu hata hajui huyu umempea 200. Hata huyu alipepeana 50 anamrudishia change ya 500 na anamuongezea. Amechoka na maisha. Huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuwa anakula kile alitafuta. Kile ali Kwani sasa hivi kazi gani tunafanya? Si kutafuta. Si ndio neema? Lakini imagine unatafuta, unaamka mapema. Neema si unaamkanga 4 ndio upike watoto waoge waende shule na wewe ujiandae, uwapakijie chakula zao za kubeba. Hapo kwa miaka 70 bado unatafuta vibarua. Inawezekana? Kataa. Kataa kwa jina la Yesu. Kama huoni ushago watu, mama ni mzee. Amezeeka lakini anaenda kwa mashamba ya watu kutafuta vibarua ya kulimia watu. Nimekuwa hapo kwa neighbor, huwa ananipea kibarua ya kumfulia nguo. So, I say. Mwingine alinipiga simu na muomba anitafutie mtu akuje anifulie nguo ya za binti yangu mmoja alikuwa asikii vizuri. Nikamwambia mama, naomba unitafutie msichana hapo aniletee akuje anifanyie nini? Anifuafulie nguo ziko hapo. Akaniambia, ni wewe? Nikamwambia eh. Wacha hata ni mimi ndio nakuja kukufulia. Nikamwambia wapi? Wewe ukuje unifulie. Kwani kuna shida? Nikamwambia hapana. Nimekuomba unitafutie msichana, sio mzee hivyo. Dada, unajua hata mimi niko na mashida. Yaani mama Ni njia my mother. Yeah, my God. Nikajiuliza hapana. Na kweli akamsindikisha hivi, nikamwambia please. Wewe kunywa kachai tutaonana. Huyu ukiniachia ametosha mama. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zinatokana na nini? Kwa sababu hatujapigana. Uko hapa nikwambie ukweli. Ukijua ukweli, maandiko inasema ukweli utakuweka huru. You will know the truth and the truth will set you free. Let me tell you, you can be anything you dream of becoming. Kuna mtu hajaolewa, nikwambie mume wako yupo. Kuna mtu hana mke, mke wako yupo. Kuna mtu hana mtoto, mtoto wako yupo. Ila kunaye amekaa kwenye maeneo yako ambaye anasema siku mbali hapa, hataolewa huyu, haolewi. Yaani anahakikisha amewaziba wale wanakutaka, wanawezuiliwa mbali. Mfyeke mwenye nguvu wa eneo lako, fyeka yeye, pasue yeye, vunja yeye, utapita na utapenya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda ufufuo. Kwa nini? Yaani life ufufuo nilipoingia ndio nilijua kumbe maisha ni very very good. Maisha unaweza furahia ukiwa ufufuo. As long as unapigana. Nikiangalia mtu kama mwalimu wangu wa chuo cha Biblia, mwana mapinduzi Maxi. Maxi akikuelezea story utashangaa. Maxi ashaiumwa na tumbo akiwa amesafiri mwendo wa kilomita, si kilomita, miles na kilomita ni gani mingi? Miles, 40 miles. Mahali alisikia kuna injili inahubiriwa na mzungu ndio wakapewe chakula. Na wanapita vichakani mwendo wa siku 3. Ananiambia kuna mahali alienda kulala. Alafu wanakunywa maji kwa sababu ni kashimo kanatoka maji kwa kichaka. Na kuna hii baramwezi unaweka shati, anavua shati unaweka pale ndio ukunywe ile maji, usikunywe pamoja na wale wadudu wa maji. Ni rahisi eh? Kwa nini? Aliniambia aliona nitakufa bila kunywa hii maji, heri kuikunywa. Yeye na ndugu yake. Alafu mama yao amewapakejia mahindi gorogoro mbili. Watu wakifika huko, kwa sababu kuna kambi, wasiagiwe unga. Lakini hakuna pesa ya mboga. Kwa nyinyi mradi mpate nini? Unga, mtaweza mkakorogaka huko uji ama hata mkaweka chumvi. Hakuna ugali. Wewe ushaikula hiyo? Sasa unaikula kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakushangaa ulikula kwenu alafu unaikula sasa. Lakini huyo huyo ambao sasa alikuwa anasema alipoenda huko alijitahidi kweli, walipewa mkate huko. Bread, hii mkate hii. Haina blue band, haina kitu. Alituambia nilikula. Sasa naimba na sauti kubwa ndio mzungu anione mapema. Ndio niongezewe. Aliimba na sauti ya juu. Kama ni memory verse anaisema na sauti yote. Kwa ndio waongezewe vitu. Mikate tu yani. Maisha ya taabu. Ila leo jamaa ile gari anaendesha Mitsubishi kubwa ile ya dabu ile ya dark blue. The other day anasimama kama alikuwa anatuambia nataka nisimame kuwa rais. Alisimama sasa kwenye ubunge, ila kaenda amechelewa. Lakini bado yuko kwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ni askofu sasa. Lakini amefika fikaje pale kwa kupigana. Tulienda kwake tukiwa wanafunzi. Sasa tuna njaa kama nini. Akasema wapikiwe nyama mingi. Nafikiri kwenye maisha yangu sijakula nyama mingi kama hizi. Tanzania yani. Unajaziwa kabakuli kamejazwa nyama karanga hazina supu. Full alafu ugali. Na unaambiwa ukitaka kuongezea ziko. Tuliporudi tukamdhanki kama nini. Na tuko na njaa, yani nyama hatujaziona tangia tutoke Kenya.
Bishop ndiye alituletea nyama, alituletea mbuzi ikiwa imechinjwa, tukakula mpaka wengine wanataka kupigana, wanashikana mashati, hutashika hiyo. Wanavurutana sahani. Sasa ni nini? Ni kwa sababu kuna vita amepigana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufika mahali, pigana. Nataka kushinda, pigana. Maisha haina abautani. Ndio sisi tukae vizuri. Unatuona Kenya, tunaitwa Kenya, si ni kweli? Si kuna Uganda, kuna Somalia, kuna Tanzania, kuna Ethiopia. Wewe unafikiria tumekaa kwa kupenda? Kuna vita imepigana. Muulize Museveni, alikuja akachukua Migingo, akasema samaki zote ni zake. Lakini maji ni ya nani? Ni ya Wakenya. Ishawahi fanyika? Wao ati wewe unafanya kazi, halafu chakula ni yao. Wewe ufanye kazi, inawezekana? Ndio kutulia kukaa vile kulivyo, ilibidi majeshi watumwe huko. Mimi nataka ujifunze kitu ya kwamba spiritual life ndio maisha kamili. Physical life hii unaiona ya mara jeshi imetuma Somali ndio walinde mipaka ya Kenya, Wasomali wasiingie kuchukua Kenya. Ndio hivyo hivyo na maisha ya rohoni. Usipopiga vita kama majeshi wa Bwana, mashetani wachawi watamiliki maeneo yako. Unafaa kuwa umejenga, hutajenga. Unafaa kuishi maisha ya mjini, sio kijijini. Uishi mjini mpaka uzeeke, ujenge nyumba yako huku, ununue kiwanja huku, uendeshe gari yako huku, alafu baadaye nyumbani ushauri unaenda kutembea. Usipopigana, nikwambie ukweli, utaenda kuzeekea ushago.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Naona kuna mama fulani alikuja kwangu akaniambia, mama, unajua sasa mimi nimeng'ang'ana kwa hii ndoa, naona niondoke. Ndio? Nikamwambia ati umefanya nini? Nimeng'ang'ana kwa hii ndoa, naona niondoke.
Ondoka.
Nikamwambia uko na uhakika umeng'ang'ana ikakataa? Akaniambia si ndio. Mimi mtu nampikia, maana mtu si ni mwanaume anapikiwa, si ndio anaitwa mtu. Mtu nampikia, namfulia nguo, na nafanya kila kitu ambao mke anafanya, lakini hatuelewani. Yani mara tupigane, mara tuongeleshane vibaya, mara tu haiendi. Kabla so unapanga kufanya nini? Mimi naondoka, nataka kurudi kwetu. Nikamwambia uko na uhakika? Na mamako angechoka hivyo hivyo arudi kwao. Si angechoka eh? Si hata yeye alikuwepo. Nyanya alikuwa hakuwepo. Nyanya alikuwa hakuwepo. Naye alichoka hivyo hivyo. Maybe hata alipigwa slaps. Maybe hata alipigwa mateke. Naye akasema mimi nimechoka, nabeba mizigo yangu naenda kwetu. Haleluya.
Amen.
Baba unasema amen. Si amechoka yani. Ehe. Naye mama kwa bahati fulani ukajipata umezaliwa mahali. Naye akang'ang'ana, maisha imeshindikana, akachoka. Na akasema na mimi hii kitu nimechoka, nimekiacha na mimi narudi kwetu. Sasa wewe ungerudi wapi sasa? Sasa utarudi wapi sasa? Inamaanisha kuna kitu walifanya, walipigana kwa namna yao. Anaweza kuwa hajaokoka, lakini kuna mahali aliweka mguu chini akasema haondoki mtu hapa. Unaona uko kwetu. Angalau umenielewa. Amezuia nisifanikiwe, amezuia nisibarikiwe, amezuia nisisonge mbele, amezuia watoto wangu wasisome, watoto wangu wasibarikiwe, amezuia nisijenge na kufyeka Si ndio eh? Nimewapa ngapi? Mbili tu. Nikamwambia moja inaitwa Kaisari na ingine Jolu. Jolu ni mji wa nini? Ni uwanja wa vita ndani ya mtu. Kazi yake ni vita kwenye ulimwengu wa roho, mapambano ndani ya mtu. Wakati wa napambana, yani mambo yani ni kupambana pambana. Chunga sana, kuna yeye amekaa pale, fyeka yeye, mwambie achia, sema ndio kwa jina la Yesu. Ukiona familia watu wanakufa kufa sana, kifo tu ovyo ovyo. Kuna mji mmoja unaitwa Solwatch. Solwatch. Solwatch unatunza uhai wa mtu, afya, uhai wake na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zingine nitakupa siku hiyo ingine. Ukiona familia watu, jua hapo kuna Solwatch imekaliwa. Sema nakataa kufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Sema nakataa magonjwa ya kutengenezewa, nakataa leo magonjwa yote ya kutengenezewa, na yakataa, na yakataa, na yakataa, na yakataa, na yakataa, na yakataa magonjwa yote ya kutengenezewa, magonjwa yote ya kurithishwa. Hey! Hata familia iko na magonjwa, yaani ukifikiria familia fulani, oh, hawa wanakuanga na magonjwa ya sukari. Ushasikia hiyo eh? Hapa mjasikia? Sio familia. Oh, wao wanakuanga na kansa. Babi alikuwa na kansa, nani alikuwa na kansa ya mifupa, kansa ya tumbo. Sema nakataa. Wengine wanasikia ni ukimwi. Ukimwi, lakini ukifuatilia, kwani hao watu wanarandaranda sana, wanatembea tembeanga. Piga tu maisha huko unasikia hapana. Na inakuwaje ukimwi, ukimwi, ukimwi? Unajua kuna jambo linaendelea pale. Kuna mji unaitwa Solwatch umekaliwa. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakataa magonjwa ya kutengenezewa. Yeyote anayemiliki maeneo yangu ya afya ili mimi nife kabla ya wakati, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka yeyote aliyekaa kwenye eneo langu la afya ili mimi Amen. Nataka nisome andiko moja ambao kutoka pale tutaendelea kidogo. Naomba ukae kidogo. Nasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea, hii ni Luka 11 mstari 21 mpaka 22. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, atakapomwendea. Kwa hivyo ndio uweze kumiliki, lazima umwendee huyo mwenye nguvu aliyekaa kwenye eneo lako. Awe pepo, awe jini, awe mchawi, lazima umwendee. Usiseme unajua mimi nataka tu yani niwe na amani, yani mimi sitaki vita na watu. Nataka nikwambie hata usipoitaka watakuja tu, watakuchokoza tu. Mimi nikiwa primary kuna namna tulikuanga tunapenda. Unapata wale watu ambao yani njia ya kwenda kwetu kuna yani watu kuna namna wanaendanga ushago, si kweli? Mashule ya ushago, si kwamba ushago ushago. Sasa barabara kama ya kwenda kwetu ilikuanga lazima kuwe na yule ambao ndio tulikuwa tunaita komanda. Komanda ni yule ambao hawezi pigwa na mtu mwingine yoyote. Yaani yule ndio anapiga kila mtu. Kwa hivyo kwa wanaume lazima kuwe na komanda wao ambao ukifikiria huyo yaani wewe ukimbie. Na kwenye wasichana lazima nao kuwe hivyo hivyo. Kwa hivyo sasa kama sisi tulikuwa nilikuwa napenda sana hizo groups. Kuna moja ilikuwa sasa unasikia hapa watu hawajapigana mwezi huu, tunataka tuone. Tunaenda tukienda unasikia wewe unaweza pigwa na fulani. Sema hawezi. Na unaenda siwezi. Tuna discuss, tunafikiria imeisha. Kesho tukitoka shule wata make sure yule walikwambia ukasema huwezi atakuwepo. Alisema huwezi, alisema hakuna chora, kuna chora hata sio wewe hujui mstari ushachorwa. Kama sio umeshatumiwa matawi ukawekewa hapo ukaambiwa hiyo ni star. Na wewe weka hii mambo tumalizie ha? Unaenda nyumbani nguo imeraruka. Kama ni hii iko nusu nusu, kama ni zetu zilikuwa zinafungwa mishipi una. Hii imeshafutwa ikakatwa. Lakini kuna mtu naye sikio imekatwa. Ama meno imegongwa inaenda ikining'inia. Ile vita inaisha, ukipitana ukipita unasema akisikia tu sauti anaondoka mapema kwa sababu anajua hapo nikikataa nitalimu ateke. Ondoka njiani watu wapite. Sio mtu, watu wapite. Sababu watu wanaopita ni watu wa vita. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu mwenye nguvu, ambao huyu mwenye nguvu maandiko inasema alindaye nyumba yake mali zake zi salama. Lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye, ukiendelea hapo mbele inasema atamkamata, atamnyang'anya silaha zake anazozitegemea na atatoa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka utwae mateka, maanake unataka umiliki mali zako, unataka umiliki baraka zako, unataka umiliki utajiri wako, kwa sababu utajiri wako upo. Usifikiri utajiri ni wa watu fulani, usiwaze uongozi ni wa watu fulani. Tumelelewa kwenye maisha ambayo tunajua fulani familia hizo ndizo wanaongozanga. I think kwa this time tumeanza kujifunza vitu tofauti. Ni kweli si kweli? Mpaka kiongozi wetu yule yuko saa hii. Kwao kulikuwa na kiongozi nani? Ila amechomoka mwenyewe. Mwenyewe yani anapenda penda, maana kuna jambo amelielewa la rohoni ambalo limemfanya apite hapo. Wengine wanaita kumeendaendaje? Hakuna, hatukubali, msikubali, yani hivi ndio hivyo. Shetani hajawahi kubali ya kwamba ameshindwa, lakini leo tutamshinda na tutamshinda na tutamshinda, asema Bwana wa majeshi. Familia lazima zikombolewe. Familia lazima tuinuke. Familia lazima kutoke viongozi. Familia lazima watajirike. Majeshi, majeshi. Mtume Paulo akaongea akasema hivi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 na mstari wa 18 akasema, na kwa hiyo na tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kumbe shetani kazi yake ni nini? Kuzuia. Sasa leo tunataka tushambulie yeyote anayezuia. Kuna mahali unaenda wewe, kuna mahali Mungu amepanga ufike, kuna maisha Mungu amekupangia uifike, kuna utajiri ambao Mungu anataka upate, kuna baraka Mungu anataka uzimiliki, kuna masomo Mungu anataka watoto wako wayapate. Hey! Huwezi kuwa wewe ulifika class 7 alafu watoto wako waishie form 2. Hatukubali. Sema hakubali mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka ufike kiwango useme mimi nikienda nyumbani napatanga babangu ako na jembe analima mashamba kwa watu. Yaani mzee anakata, yaani anakata jasho pale. Yaani na sasa hivi mzee amefika miaka 83. Yaani anachimba yani. Hapa akiletewa analetewa uji saa 4. Akishamaliza anatulia pale, anakaa anapiga usingizi karibu asahau kwenda kulima tena. Ikifika anaenda home anakula githeri. Na ni mahindi kumu. Unafikiria ataenda miaka ngapi? Hapo wewe unangojea uzeeke ujiunge na yeye, sema nakataa. Sema nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako tumtolee Bwana, alafu tutapiga sasa kwa jina la Yesu. Lazima mtu aachiwe leo. Lazima baraka zetu ziachiwe leo. Lazima tufike kwenye kusudi ambao Mungu alipanga kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Napomkaribisha Lina, ana wimbo. Lina aliniambia ana wimbo. Nataka atuimbie tu kidogo tu, alafu tunapomtolea Bwana sadaka zetu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka ya leo. Tunaibariki, tunaitakasa na